Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: upatikanaji wa maji safi na salama. Ndio.
Ugonjwa wa kipindupindu umekumbwa wilaya ya Kinondoni na mpaka sasa hivi watu watatu wameshafariki. Mnajua kitu kama hicho? Ehe, na watu 34 bado wapo hospitalini na wanapata matibabu. Leo tutaangalia upatikanaji wa maji salama na ambayo
Masafi kabisa, maji nyeupe.
tatizo ni nini? Tutajaribu kutatua tatizo hapa sisi wajumbe wa siku ya leo ya Minibuzz. Lakini kabla hatujaingia ndani zaidi kutatua hili tatizo, labda ningekuuliza maji safi na salama ni maji yapi?
Ukisema maji safi na salama, ina maana maji yaliyochemshwa na yakachujwa na yakahifadhiwa katika chombo kilichosafishwa vizuri na kufunikwa.
Mtu mwingine ana mtazamo mwingine?
Yeah, nipo.
Kaka kule nyuma.
Mi ninavyoelewa kwamba maji safi na salama ni yale maji ambayo yanafaa katika matumizi ya wanadamu, ambayo hayawezi yakatudhuru, hayawezi yakaleta madhara yoyote yale, ambayo yanafaa.
Tatizo la maji huku likoje?
Kweli huku tunakotoka huku tatizo la maji limekithiri sana, na kuna ugumu ule unaoonekana kwamba maji hayapatikaniki. Labda hapo ningetoa lawama kidogo kwa serikali. Serikali imeshindwa kutengeneza miundombinu ya kiurahisi zaidi watu kupata maji, na utakuta saa hizi kuna mtu binafsi anamiliki maji alafu watu wanaenda kununua.
Na kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga kutokana na mada yetu ya leo. Twendeni kwenye Zamandani.
Maji safi na salama kwa kawaida tunatakiwa kuangalia vitu viwili. Cha kwanza ni muonekano, lazima yawe safi kwa mtazamo wa kawaida. Lakini cha pili tunazungumzia vimelea vinavyoweza kuwa kwenye maji ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwa binadamu. Kwa hiyo maji safi na salama yanatakiwa yasiwe na vimelea vyovyote ambavyo vinaweza kudhuru afya ya binadamu, lakini hata pamoja na kemikali nyingine ambazo zinaweza zikawa pia na madhara kwa afya ya binadamu. Hatuwezi kufanikiwa kupambana na ukimwi, kifua kikuu, malaria au magonjwa mengine ya kuambukiza kama hatujafanikiwa katika vita dhidi ya upatikanaji wa maji safi na salama, usafi wa mazingira na afya ya msingi kwa jamii. Cha kwanza tunatakiwa kuwa na maji safi na salama kwa jamii yetu, tuwe na usafi wa mazingira unaokubalika katika mazingira yetu, na ipatikane huduma ya afya ya msingi katika jamii. Ndio hapo tutaweza kufikiria sasa kupambana na yale magonjwa ambayo yanatishia kwenye dunia kwa sasa. Kwa hiyo maji safi na salama ni muhimu sana kwa maendeleo ya binadamu. Kuna mahusiano makubwa kati ya maji na magonjwa, hasa magonjwa ambayo yanabebwa na maji kufika kwa binadamu. Kuna magonjwa kadhaa ambayo tunaweza tukayazungumzia. Tunapokosa maji safi na salama, tunakuwa kwenye hatari ya kupata hayo magonjwa kama kuharisha. Ni ugonjwa ambao kwa Tanzania karibu wilaya zote ukienda unaongoza katika yale magonjwa 10, unaweza kuwa unashika namba 2, 3 mpaka 4 katika kila wilaya ya Tanzania unapopita. Huu unasababishwa na kutokuwa na maji safi na salama, unasambazwa katika njia hiyo. Lakini pia unapozungumzia magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama homa za matumbo na matatizo ya minyoo. Tunafahamu kina mama wengi wanafariki kwa kukosa damu ya kutosha wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, na inasababishwa wakati mwingine na ili tatizo la anemia inasababishwa kuwepo na minyoo, minyoo ambayo inaweza pia kusambazwa kwa kutokuwa na maji safi na salama. Katika maeneo mengi ya nchi yetu tunakosa maji safi na salama kwa sababu kuu tunaweza kuziweka katika makundi mawili. Kuna kundi la jamii husika na kundi la mamlaka ambayo inasambaza maji. Kimsingi maji yanayosambazwa na mamlaka husika yanatakiwa kuwa safi na salama.
Baada ya hiyo Zamandani, sasa hivi mada yetu inaendelea.
Ndio haya kama nasema mwenzangu alivyosema kuwa watu wanachukua wananunua maji wanaweka kwenye matenki. Sasa yale akishanunua yale maji kwenye matenki anashindwa kufuata utaratibu mzuri. Lile tenki linaweza likawa na uchafu hata miezi mitatu minne. Unaona? Na lile tenki linaweza likahifadhi wadudu. Unaona? Kufanya usafi hawezi akafanya. Unaona? Kwa hiyo nalo linasababisha uenezaji wa maji kuwa si safi na salama.
Na bado watu hawana elimu bado kuhusu maji safi na salama. Sometimes hata kama ikiwa maji yao ukienda kuyachemsha, ukihifadhi sehemu nzuri, unaweza ukanywa bado ukaa katika hali nzuri. Lakini
Mnapata wapi hayo maji? Hayo maji mnayoyanunua yanatoka wapi sasa?
wanayavuta tu kutoka sehemu fulani, yani kutoka tu sehemu fulani kwa wanayavuta kutoka kwa mtu mwingine.
Au mtu anachimba kisima. Mara nyingi mtu anachimba kisima kwake. Akishachimba kisima ndo anauza maji.
Eti kaka pale, mnapata wapi maji haya? Kaka hapo katikati.
Mimi maji mabomba yapo, ila sasa mabomba kutoka kwa maji ndio inakuwa ni shida. Tunapata sana tabu mpaka wengine kama sisi kwetu kule tunatumia solar power. Sasa solar power ile mpaka jua kama kipindi cha mvua hiki, ina maana maji haupati kabisa yani. Sasa tunaomba serikali tufanye utaratibu watuletee umeme au wapunguze tu ni kodi ya umeme ili maji tu.
Ni wapi?
Sako. Sako.
Maji na umeme zinaingiliana vipi sasa?
Zinaingiliana.
Zinaingiliana, kasema zinaingiliana. Zinaingiliana vipi?
Zinaingiliana kwa sababu umeme ukishafika umeme ina maana sisi tutapata urahisi, tuna sababu tumechimba visima. Sasa visima vile tunavyotumia solar power na kipindi kama hichi jua linakuwa halina nguvu. Ina maana haliwezi
kutumia kisima, si ndio?
Ina maana halina nguvu ya kufanya nini kutupandishia maji sisi tupate matumizi pale ya wananchi.
Ni watu wengi ambao wanakaa huko wanatumia visima, wategemee maji ambayo
Ni visima huko na sima nyingi ni visima.
Eti mama, hebu kaka pale niambie kabla
Sina visima. Maji yana yani kwa kweli tunakoishi sisi afadhali hakuna tabu sana hivyo. Kwa sababu kuna visima, wengine wanatumia majenereta au kama umeme ukitoka maji, serikali tu ina pump maji inakuja kwetu sisi. Yanaingia katika matanki, watu wa jirani wanaweza kahudumia hata nyumba 5 6.
Kwa siku mama, wewe una watoto wangapi kwanza?
Mimi mtoto wangu mmoja tu.
Mtoto mmoja ndio ngapi mama?
Kwa wastani mimi natumia ndoo 7 kwa siku.
Kwa hiyo shilingi 700. Okay.
Tena
kwa mwezi
ni 7 hiyo mara 30 sasa.
Sio mbaya.
Kwa naweza kulipa kwa mimi nalipa, nimechukua kwa jirani maji. Nikirudi sana nalipa shilingi 15,000.
Serikali ingetutengenezea mazingira rafiki ya upatikanaji wa maji safi na salama. Vile vile watengeneze waweke vile vitengo vya afya ambavyo vitaweza kusimamia sekta hiyo ili wananchi tusije tukawa tunaathiriwa na hiyo nani ya maji saa hizi tunayokumbana nayo, kashfa ya maji.
Dada pale, lini tutamaliza hii vita ya maji safi?
Naona kumalizika kwa hii vita labda tushirikiane wananchi na serikali katika kuhakikisha kupata maji safi na salama.
Haya maji ya kisima unayachemshaga na unaweza ukayanywa, yananywewa?
Mimi nakunywa hayo.
Wangapi kati yetu wanakunywa maji ya kisima? Kwa sababu inaelekea kwamba ni watu wengi wanaotumia maji ya kisima huko Mbagala. Wangapi
Wote.
Wote
Wote.
Wote mnakunywa maji ya kisima. Na yote yana chumvi.
Yana chumvi.
Yanatofautiana kidogo tu, mengine kwamba yana chumvi kidogo, nyingine wastani, wengine chumvi kabisa.
nyingine ndio chumvi kabisa, Kama bahari.
Hamna yenye sukari.
Yaani kutegemeana na kina ambacho
Sukari labda uongeze kidogo.
Yaani kina, yaani hapo wanasema tofautiana na chumvi ni kwamba kuna mwingine labda alipochimba yeye labda akaenda sana chini, unajua kuna vile visima vya miamba kutoboa miamba chini. Kuna mwingine akatoboa tu kidogo kayapata maji, sasa afadhali nimeyapata haya hapo. Kwa hiyo anawasambazia wananchi wake wa jirani.
Yale ndio inakuwa na chumvi sana yani.
Sasa yule aliyechimba zaidi sana chini ndio unakuta anasema kuna afadhali maji ya fulani.
Na mnatumiaga maji hayo kwa shughuli gani za ndani labda ama shughuli gani?
Kunywa, kupika,
Shughuli zote.
Shughuli zote. Kwa hiyo mmejitosheleza.
Kwa kweli
kutokana na ziki tunasema tumejitosheleza, lakini sasa kwa hapo bado.
Tunapata
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, watu wengine wameingia. Sasa kwa kufunga kipindi, tunawezaje kupata maji safi na salama?
Naona tunaweza kupata maji safi na salama kutokana na hayo hayo tunayopokea, aidha yanatoka DAWASCO au katika visima, tuyachemshe na tuyahifadhi katika vyombo vilivyo visafi.
Tunaweza kupata maji safi na salama kupitia serikali, kupitia kwenye wizara husika, kutoa sana kipaumbele cha elimu, kuwasisitizia raia kwamba yani itoke elimu raia kwa raia kuhusu kuyaandaa vizuri maji safi, kuchemsha maji safi vizuri na kuhifadhi katika vyombo visafi. Tunaweza kupata maji safi kupitia njia hiyo.
Serikali kidogo kama wanashindwa kutuletea hata maji, basi hata wale wenye visima ambao wamechimba ambao si maji yake ndio tunayatumia, wajaribu kuhakikisha inaonekana kama kila wiki mara mbili mara tatu wanafuatilia kuangalia visima vyao kama vipo safi, na kama havipo safi basi wapigwe hata faini, hata adhabu yoyote wapewe.
Sababu sometimes yale matenki yanakuwa machafu kweli, mwangalizi hayupo, na yule mwenye tenki anataka tu pesa, angalii utakuta panya nini kafia mle ndani, lakini angalii kitu kama hiko. Lakini serikali kama ikaamua kufuatilia, maana hata maji wanashindwa kutuletea, basi hata wale wenye matenki basi wangekuwa wanawafuatilia.
Tukisubiria serikali peke yake, serikali ni sisi wenyewe. Kwa hiyo cha msingi zaidi yale maji, kama tunaweza kuchemsha hata yale maji ya ugali tukapika unga ukaiva, basi hatuchote tu yale yale tukaweka pembeni hapo tukayachuja, basi ndio uwezekano ni kwa mtu wa hali ya chini achemshe tu maji, kama ni ndoo moja basi ayachuje vizuri ayafunike. Ni kuchemsha tu dawa.
Kama tunavyojua jamani, kila kitu kinaanza kama mbegu. Huwezi mtoto akazaliwa ghafla akawa mtu mkubwa. Lazima anazaliwa, anakuwa mtoto mdogo na anakuwa, tunaenda step kwa step moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini bora tusonge mbele, ndio lengo hapa.
Ndio maana yake.
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Na Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kutoa hoja nao waende wapi?
Watembelee tu ukurasa wetu wa Facebook hapo, watatoa hoja yao kama kawaida. Na mimi mwenyewe nashindwa kushangaa kwamba nilikuwa kule kijijini kwetu hata siku moja tangu nizaliwe sijawahi kununua maji, lakini nafika Salama nikabilishwa vizuri maji ya kunywa hela, lakini najaribu hata angalau niweke sabuni kwenye maji niyafue yatakate, haitakati ng'oo tena, nikinywa sabuni ndio matatizo zaidi.
Ndio maana yake. Basi sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke na msichezee remote yenu.